Leo ningependa nionyeshe ni jinsi gani naweza nikadesign logo au icon ambayo ni special kwa wale watu ambao ni ma photographer. Unaona kwamba wale ma photographer nitatengeneza, nitaonyesha tu au nitakupa concept ni jinsi gani unavyoweza ukadesign hiyo logo ambayo iko fresh. So bila kupoteza muda nitaenda nitafungua new document, nitatumia Adobe Illustrator CC 2015 na pixel nitaweka hivi hivi, alafu nita click hapo, manake iwe na upana mkubwa kuliko urefu. Nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, process ya kwanza nitakayoifanya ni kukusanya rangi ambazo nitazozitumia. Kwa hiyo bila kupoteza muda nitachora box kadhaa tu ambavyo na hakika rangi zake nitazitumia. Nitaziselect zote, nitatoa stroke, itakuwa hivi. Rangi ya kwanza itakuwa ni hii hapo, nitafanya hiyo. Alafu rangi ya pili itakuwa ni hii hapa. Alafu rangi ya tatu itakuwa ni gradient, ambayo gradient hii ngoja niweke hii, nitaweka 90. Okay, nikiweka 90 huku nitaweka hii hapa. Okay, na hapa nitaweka hii hapa, na hapa nitaweka hii, alafu huku mwishoni nitaweka hii. Kwa hiyo nitaichukua hii, nita slide kama hapa location utaandika 20. Nitakuja hii ya pili, hii ya pili nayo location utaandika 45, kitu kama hivi. Au location hii ngoja tuweke 55. Okay, afu hii itakuwa hivi hadi nyingine hapa ambayo yenyewe itakuwa ni hii. No, itakuwa ni hii hapa. Yeah. Okay. Kingine ni nadhani hapo inatosha. Hizo ndo rangi zetu tutakazozitumia. So na rangi nyingine labda ya mwisho itakuwa ni let's say blue tu hii, lakini hii blue tutaenda kwenye new, tutapeleka hivi kidogo, tutaweka okay. Kwa hiyo itakuwa ni blue fulani hivi. So hizi ndo rangi zangu nitakazozitumia. Sasa tunahamia kwenye mchoro wenyewe bila kupoteza muda. Katika mchoro wenyewe wa kwanza kabisa nitakachofanya, nitaenda hapa nitachora circle hii ellipse tool, au unaweza kubonyeza R kwenye keyboard yako. Nitakachofanya nitabonyeza shift na alt katika kompyuta yangu au katika keyboard yangu, kwa nitachora ile duara ambayo liko urefu na upana uko sahihi. Baada ya kuchora hivi, kitu kinachofuata Nitaisogeza katikati, na hapo nita copy afu nita paste. Nitachukua hii ya juu nitaipunguza ukubwa, nitaenda kwenye white. Baada ya kuweka white nitaisogeza katikati. Baada hapo nitaenda horizontal align center na vertical align center, itakuwa hivi. So baada ya hapo nitaona bado duara langu ni nene sana, nitalipunguza tena hivi. Okay, hivi. Kwa hiyo nitaziscale zote chini. Baada hapo nitaenda kwenye window, nitaenda kwenye view, no, ni windows, nitaenda kwenye pathfinder. Ikija hii pathfinder nitasogeza pembeni, nitaziselect zote afu nitaenda nita minus level ya juu, kwa hiyo itakuwa ni shape moja hii. So baada ya shape moja hii nitaenda kwenye nani eyedropper yangu, nita click hapa, kwa hiyo itakuwa iko hivi. Nitaenda kwenye gradient tool, nitaweka hasi 90, oh sorry, nitaweka 90 ya itakuwa kitu kama hiki. Nitaisogeza hivi kidogo, nitaweka hivi, sorry, nitaweka nyeusi nayo, lakini nyeusi hii nita double click, nitaenda huku nitaifanya iendelee kuwa dark kidogo, iwe hivyo. Okay, baada hapo nitachora duara lingine kubwa kubwa kidogo. Ili duara nitaweka blue, nitalishusha chini, nitaenda arrange, send back. Kienda kwenye nini, nitaenda kwenye new hapa. Kienda kwenye new nitahakikisha ili inakuwa very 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 dark, nitaweka okay. Baada ya kuweka okay, nitabonyeza control na alama kujumlisha kuzoom. Baada ya hapo nita scale hadi hapa inatosha. So baada ya kuona hapo inatosha, kinachofuata ni kuziselect zote, align center vertically na horizontally align center. Baada ya hapo nitabonyeza control na alama ya kutoa kwenye keyboard, nitachora shape nyingine tena duara, nitaliweka hapa, nitamkliki huyu mwenye gradient, nitabonyeza arrange, send front, nitaziselect zote, nitaweka align center na huyu kwa align center. Kwa hiyo nitakliki katikati hapa, kunakuwa na layer ambayo hii layer sasa nitaenda nitaweka huyu. Okay. Baada ya kuweka huyu sasa, kinachofuata kingine ni kutengeneza layer ya katikati, ambayo ile ya katikati katakuwa ni kaduara kadogo tu hivi. Hii ni concept ambayo nilipata tu kwa kuiangalia kamera, yani kamera ni kitu ambacho nilishawahi kukifanya, kwa hiyo hapa nakirudia, lakini ni muda kidogo, sio jana wala sio juzi. Kwa hiyo najaribu, ndio maana naona kama na sita sita, kwa sababu sina mchoro hapa, najaribu tu kufikiria nilichokifanya hapo awali. Kwa hiyo itakuwa kama hivi. Itakuwa kama hivi, lakini huyu wa katikati naona ningemweka gradient ambayo itakuwa black and white. Nitaweka nani 90 hasi 90. Baada ya kuweka hasi 90 hapa nitaweka hivi, afu huku mwisho nako nitaweka amkliki huyu, nitaweka Hivi, no, hivi. Okay, itakuwa hivi. Yeah, hapa inakuwa iko perfect. So baada ya hapo, kingine kinachofuata ni nitachora kishape kingine katikati kidogo. Hiki kishape nitakiweka hapa, nitakiweka katikati, lakini hiki kishape chenyewe kitakuwa ni gradient, lakini gradient yake weka radial, ambapo huku mwisho huku nitajaribu kuweka ngoja, weka hiyo, afu ongeza uzito kidogo, iwe kama hivi. Yeah, iwe hivi. Baada ya hapo, hukupunguza nako uzito, at least ionekane. Yeah, iwe hivi. Baada ya hapo nitaenda nitachora shape tena ndogo. Nitabonyeza control plus kujumlisha, nitachukua hii shape nitaiweka hapa, lakini gradient yake yenyewe nitaweka hii, itakuwa hivi, lakini nitaitanua, nitairotate, itakaa kama hivi. Itakaa kama hivi. Nitashikilia hii, nitasogeza huku mwisho kidogo, nitaenda kwenye sehemu andiko opacity, nitabadilisha blending mode, select color hapa nibadilishe, labda niweke white nione inakuwaje. Yeah, white kidogo inakuwa iko fresh. Opacity weka 90. Okay. Na nitakikopi hiki, copy, nitapaste, nitakirotate kidogo, nitakirotate kama hivi, nitakiskeli, nitaweka hapa hivi, nitakitanua hivi ya proportional kidogo, afu hiki opacity yake nitaweka hata 50 au 30, tuone inaonekana kwa mbali, lakini okay. So baada ya hapo nitaenda fit on screen kama unavyoona hivyo inavyoonekana. Na kitu kingine cha kufanya, huyu rangi yake huyu kidogo sijaipenda sana, hapa kidogo nitaweka okay. Ni kitu ambacho inabidi ufanye lot of practice kusema kweli. Anyway, tufanye tu hivyo hivyo inatosha, lakini lengo langu tu upate ile concept, kwa sababu anatengeneza lens ambayo ni realistic. Na kitu kingine kwenye hii gradient hii, huu blue unabidi unaishia kwa mbali sana, kwa nitatanua hivi nitatanua hivi, itakuwa kama hivyo. Kitu Kingine cha pili cha kufanya ni kuchora duara tena kubwa, ili nitaliclick, nitaenda arrange, send back, kisha send back nitarudisha hivi, nitaiskeli kama hivyo, nitaziselect zote. Sorry, huyu mchukue mpeleke pembeni kwanza, afu hizi kabla huja nani utabonyeza Control G kuzifanya kuwa kitu kimoja. Kwa ndo nitarudisha, nitaenda line center na hapa line center lakini huyu rangi yetu tutakliki kwa huyu, unaona inaonekana lakini kwa mbali sana, na ili kusolve tatizo hilo weka hivi hivi layer kubwa, send back. Baada ya kusend back, kala weka hii au say ya weka hii, bonyeza control namba 2 kulock ili uone unachokifanya nyuma. Baada ya hapo nitasikia kidogo kubwa sana, au hivyo hivyo inatosha. Okay, hatua nyingine inayofuata ni kuchora kadude juu hapa, si nikaeleze vipi, lakini nitakachofanya nitachora hivi, alafu baada hapo nitabonyeza mshale wa kwenda chini. Bonyeza mshale wa kwenda chini, nitabonyeza hii, nitaenda arrange front, so nitaweka hivyo. Nitabonyeza control mbili, control alama kujumlisha, nitaikliki hii, nitabonyeza hii hapa direction tool, nitashikilia hivi, nitaweka hadi hapo, nitashikilia hivi, nitaweka bonyeza shift, no sorry, so shift. Hakikisha mstari wa chini umenyooka kama hivi, umenyooka kama hivyo, kwa maana kitu kinakuwa perfect. Lakini hii ukienda kwenye nani na line center, kwa unaona imekaa center. Nitashikilia hii layer na ya chini yake nyeupe ile duara kubwa. Baada hapo nitabonyeza hapa add, maana yake una join kinakuwa kitu kimoja. Lakini kabla huja join, icopy hii layer kwa pembeni kivyake, copy paste. Baada ya hapo chukua hii na huyu ndo unaenda una join. Baada ya hapo unachukua huyu unamweka hapo, unabonyeza ili group, unaenda arrange, bring front. Baada ya ku bring front, huyu utamchukua utamweka hapo, utabonyeza hivi align center, na huyu hapa juu yake align center kama hivyo. No. Scale kwa kubwa sana. Hii tutorial nahisi inaweza ikawa ndefu, lakini usijali, nachotaka tu uelewe. So baada ya hapo kinachofuata kingine ni kubadilisha rangi. Siweka rangi inayofuata au let's say hii hapa hivi. Baada ya hapo utabonyeza control alama ya kutoa katika kibodi yako. Utakachofanya kingine kuchora rectangle, namaanisha wanasemaje, sijui mstatili wenyewe, I don't know, nimeshasahau. Kwa nitachora mstatili wangu kama hivi ya hivi. Nitabonyeza ili kundi lote hili, nitaenda arrange, bring front. Kwa hii itakuwa hii hapa na hii hapa na hii hapa. Okay.
Unavyoona hapo. Itasogea hadi hapa, itasogea hadi hapa kidogo hapa ya. Haya, so hii kama nilivyosema awali, rangi yake itakuwa ni huyu. Nadhani ni hii, sorry kwa usumbufu, ni hii hapa ya ndo hiyo. Sasa hii rangi tutakachofanya, nataka hii pembeni humu iwe na kama vi gradient fulani hivi. Kwa nitakachofanya, naweza nikachora shape hivi, au anyway tuache tu hivyo, nitafanya lakini nitachukua muda sana. Kwa kinachofuata kingine, nachora shape hapa nyeupe. Okay. Kwa hiyo hii nita arrange, nitaenda send backward na rangi yake nitaweka white hapa. Sorry. Arrange bring front, huyu ndo arrange bring front na kwa nitachofanya kwenye kona humu sitaki iwe na kona kama hivi. Kwa nitachofanya nitaenda kwenye directional tool, nita double click, nitashikilia shift, nita double click na huyu nitashikilia shift, kwa nita slide hivi kidogo. So baada ya hapo nitashikilia, nitabonyeza control C control V kucopy. Baada ya kubonyeza hivyo nitaileta juu, lakini nitaiarrange, nitaizungusha. Kwa katika kuzungusha nitaenda rotate, nita preview. Baada ya hapo nadhani itakuwa ni 180 kama sikosei. Ya nitaweka okay copy nani hiyo. Baada ya hapo nitabonyeza hii yangu, nitabonyeza tena arrange bring front. Baada ya hapo kinachofuata ni kubonyeza hii shape. Sijui nisemeje. Anyway, nita copy, nita paste hapo, nita arrange, nitaweka kama hapa hivi. Baada ya hapo nitabonyeza hii alama ya line, nitakata kuanzia hapa hadi hapa. Nitabonyeza shift line, straight line, nitasogeza hivi. Okay. Baada ya hapo nitaenda object path divide object below. Baada ya kufanya hivyo object divide below itakuwa hivi. Sasa nitakachofanya, huyu wa juu huyu nitamdelete, atabaki huyu. Let's say niweke rangi ya njano labda uone, utanielewa. Hii sasa, hii nitakachofanya nitaitumia kama shadow map, yani nitatengeneza kivuli ambacho kita round hii. Kwa hiyo nitaenda kwenye effects, nikienda kwenye effects, stylize, drop shadow, nita preview. Baada ya kupreview, unaona kivuli kimenani hivi, lakini kimeishia hapa kwa sababu kivuli hakiwezi kwenda hadi huku. Kwa nataka tu nitengeneze kivuli hapa. Kwa hapa nitaandika tatu, let's say niandike mbili, no, moja, ni mbili mbili mbili. Wewe utaangalia utakavyoweka mwenyewe. Hapa nitaweka let's say tatu, Pande juu kidogo, sogeza hivi kama hivyo. Yeah. Na opacity naweza nikaweka 40 kama hivi, nitaweka okay. Kwa hiyo nitaiweka kwanza pembeni, nitashikilia huyu na huyu, huyu na huyu, huyu na huyu, nita Pathfinder, nita group, alafu huyu na huyu nitaenda arrange bring front. Arrange bring front, nitamchukua sasa huyu, nitamweka vizuri pale, nitaseti vizuri, lakini color nitabadilisha ile ile ya mwanzo. Kwa hiyo tutakuwa tumetengeneza kivuli chetu safi kabisa. Okay, last ni kuweka kidude cha kuclick kile cha kamera. Kwa hiyo nitachora hivi, nita click hivi, chenye kidogo kitakuwa round kidogo itakuwa hivyo. Nita click zote, nita arrange bring front, na hiki nacho nitakachokifanya nitaweka rangi kidogo nyeusi nyeusi, au let's say tuweke gradient, lakini gradient yenyewe nitaweka 90, huku nitaweka hii hapa, na huku nitaweka hii hapa like taseti vizuri hivyo. Au ukiona inakusumbua unaweza tu ukaweka white kama hii ya hivyo. Ya, nadhani hapo iko fresh. Nitaweka fit on screen. Baada ya kufit on screen, sasa kuna shape moja nayo hapa nadhani iko fresh tu hapo, bila tusipoteze sana muda. Labda cha kufanya ni kufanya tu maboresho mawili matatu kwa kushikilia hii point hapa, double click na hii double click, afuka kapunguza kidogo makali haya, ikawa hivi. Kwa nitaenda fit on screen, nitaenda object unlock all, labda hii sasa nitaweka kijivu, umeona, unaweza hata ukaweka pure black nini, vyovyote vile ionekane vizuri. Control hii, ukaja ukaweka title yako labda hapo,